Zaylissa ameamua kumjibu Dulla Makabila kwa kuposti picha ya ng'ombe ambaye amekonda sana sana na kisha kaandika "Happy Eid ndugu zangu", caption ipo kwenye nyimbo hapo juu. Sasa baada ya kuwa ameposti hii picha ambayo inamuonyesha huyo ng'ombe akiwa amekonda na akawa ametumia wimbo wa Samba Mapangala, wimbo unaitwa Dunia Tunapita, wimbo ambao kwa ndani kunasikika kwamba kila kitu ufanyacho ni lazima upitie kwa waganga, kutongoza wake za watu imejulikana, fedha zako upatia kina dada na mengine chungu nzima, katika wimbo huo ambao umeimbwa kwa kipindi kirefu hivi kidogo kimepita. Sasa yeye ameamua kufikisha huo ujumbe kwa kumtumia ng'ombe ambaye amekonda. Unaweza ukaona picha ambayo ameitumia hapa, jambo ambalo limeleta comments nyingi kutoka kwa watu ambao wameweza kushuhudia hiki ambacho amekiposti. Katika comment moja anasema kunaanza kuchangamka, he, hawajasema kama huyu ni Mai. Mwingine akasema kwa hiyo Abdalla ndo ukawa hivyo, akimaanisha Dulla Makabila. Mwingine akaja akasema ila Dulla inabidi aheshimu wake za watu. Mwingine akaja akasema mbona huyu ni Dulla, sema rangi tu ndo umemkosea. Itakumbukwa ni siku kama 3-4 hivi hapo nyuma, Dulla Makabila aliandika waraka mrefu kwelikweli kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akimuomba Zaylissa kwamba kile ambacho amewahi kumfanyia pengine labda kwa waganga ama ni nini, basi akiondoshe ili na yeye apate nafasi ya kumove on, yani amsahau, kwa sababu ameshindwa kumsahau licha ya kwamba Zaylissa tayari kwa sasa ana mume na ana maisha yake, lakini yeye ameshindwa kumsahau. Na hata siku ya jana katika interview aliyofanya na waandishi wa habari akasisitiza kwamba kile alichokiandika kilikuwa ni sahihi na hakikuwa masuala ya kiki kwa ajili ya kutoa wimbo wake mpya ambao amefanya na Jay Melody. Sasa Zaylissa amevunja ukimya na ameamua kufanya hiki ambacho kimefanyika. Una mtazamo wowote? Tupe komenti yako hapo chini.